Ni sehemu ya ziara yetu ya siku nzima ambapo tulikuwa tuna mshirika wetu wa maendeleo. Kama unafahamu, taasisi ya DEPCOM imejitokeza kutusaidia katika awamu ya tatu ya mradi wetu wa maji. Mradi wetu wa maji tuliugawa katika awamu tatu. Awamu ya kwanza tulienda kutembelea tukaona kwamba inaelekea kukamilika. Kama mlivyoshuhudia jinsi ambavyo tumekwenda pale jeshini kuona kisima kimekamilika, mabomba yako tayari kuzamishwa, na tenki tayari mmeliona na mmeona kazi ya kulifungua ile tenki la zamani na kufunga jipya. Kwa hiyo awamu ya kwanza imekamilika. Kwa hiyo tukasema kwamba ilikuwa ni muhimu kwa mshirika wetu wa maendeleo kwenda kuona pamoja na delegation ya ZAWA na uongozi wa chama wa jimbo. Lakini sasa hivi tuko katika sehemu ambayo tulikuwa tunafikiria sasa hizi fedha ambazo tunatafuta kwa ajili ya utekelezaji wa mradi wa awamu ya tatu tungeweza kuzitumia kwa ajili wa uchimbaji wa visima katika eneo jingine. Tunakwenda awamu kwa awamu, awamu tatu kwa maana ya maeneo matatu tofauti katika jimbo letu la Kikwajuni. Kwa hiyo sasa hapo tukimaliza kuchimba kisima katika eneo la Ziwani kama ambavyo watu wa mamlaka wamependekeza, itasaidia kupeleka maji katika wadi ya Kikwajuni. Lakini watu ambao wanaishi maeneo hapa jirani hususan chuo cha mafunzo magereza hapa na polisi watafaidika pia na maji ambayo tutazalisha hapa. Na ile eneo zao wamelichagua strategically kwa sababu kwanza kulikuwa kuna kisima zamani kilijaribiwa kuchimba hapa lakini kilifeli. Kwa hiyo tutaona kwamba hakikufeli kwa sababu hakuna maji ya kutosha, lakini kutokana na taratibu nyingine za kiufundi na za kifedha. Kwa hiyo imekuwa ni sehemu ambayo tuna ushahidi wa kutosha kwamba ni ardhi yake ina maji ya kutosha na maji mazuri na safi yatakayoweza kuhudumia wananchi wetu. Kwa hiyo tumeona tuje hapa tumlete mshirika wetu wa maendeleo kutoka DEPCOM aone kwamba fedha ambazo tunahitaji kuziomba kupitia msaada wake tutazitumia kwa ajili ya uchimbaji wa kisima hapa na ujenzi wa tenki jingine na mnara. Hatuwezi kuwa na mnara mwingine kama mnara ambao tutajenga mnara mwingine katika maeneo aidha ya Kikwajuni na Miembeni na kwa ajili ya wadi ya Kikwajuni zaidi na kwamba jambo jema zaidi ni kwamba tuna uthibitisho wa mafanikio ya mradi wetu wa awamu ya kwanza, kisima kile ambacho kimeweza kutoa maji kuzidisha matarajio ambayo tulikuwa tunayo, na naamini kabisa muda si mrefu tutazindua kisima chetu kile na amini mradi wetu ule wa awamu ya kwanza, na itapelekea kabisa kuweza kuingia katika awamu ya pili na tatu. Fedha za awamu ya pili tayari tume dalili ya kuzipata na sasa hivi tuko katika kukamilisha awamu ya tatu kupitia kwa mshirika wetu wa maendeleo DEPCOM. Labda tumsikie na yeye, alafu tumsikie mheshimiwa diwani na wao waweze kuzungumza mambo matatu. Labda.
Lakini kabla hatujampa mshirika hapo nafasi, ungeweza kutuambia kwa nini hasa hii miradi katika jimbo hili la Kikwajuni, katika mradi mkubwa kabisa huu?